Leo ni siku ya wanaume duniani. Leo ni siku ya wanaume kuvimba, ni siku ya wanaume kutamba. Hebu tuone nafasi ya mwanaume katika jamii, lakini hebu tuone Mungu ambavyo amemuumba mtu mume na akampa nafasi ya upendeleo, akasema mwanaume atakuwa kichwa cha familia. Jamani wanaume mpo? Ninyi ni kichwa cha familia, mnajua hilo? Nyinyi ni kichwa cha familia, mnatakiwa mvimbe. Lakini pia kama kichwa cha familia mnatakiwa kujua wajibu wenu kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya jamii na ngazi ya taifa. Jukumu lenu mojawapo ni kutunza familia, kutunza wake zenu, kuwatunza watoto wenu, lakini pia kutunza amani ya taifa letu la Tanzania. Tanzania oye! Amani ya taifa letu inalindwa sana na mwanaume. Mwanaume akisimama imara, wanawake tunajiona tuko salama. Mwanamke anajiona yuko salama akizungukwa na wanaume. Hata mke wako nyumbani ukiwepo, anajiona yuko salama zaidi. Hata watoto ukiwepo baba, wanajiona watoto hawa wako salama. Kwa hiyo mwanaume ana nafasi kubwa sana, tujipigie makofi. Asante sana. Lakini pia wanaume leo hii kwenye siku yao ya wanaume duniani wanasema wao watahakikisha amani inakuwepo kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi gani jamani? Mpaka ngazi ya taifa. Hata kwetu sisi Tanzania wanasema wao wako tayari kuipigania amani ya nchi yao. Uongo kweli? Kweli. Boda boda safi. Safi. Boda boda oye. Tanzania oye. Tanzania inawezekana kuishi kwa amani na utulivu. Uongo kweli? Kweli. Tanzania na amani inawezekana. Tanzania yenye amani inawezekana.